Kwa majina naitwa Jones Wanje Price aka Batoto. Mimi ni mzaliwa wa Frere Town na mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kazi na jamii. Nilikuwa na kazi yangu lakini pia nikamaliza tamu yangu nikaacha, nikaona ni ubora kuja kusaidiana na jamii niweze kuwafikisha mahali wanaweza. Kwa hivyo mradi wetu ule ambao uko pale nje ni wa ukulima, tumepata greenhouse ambayo tumeletewa na Mombasa County.
Huyo ndio chairman wa Rero Kenya, na hapa nipo katika kitalu chake cha hapa Frere Town. Amejaribu kuchukua vijana na kuwaweka katika hali mzuri ili waendelee na ukulima, hasa wa ukulima wa kisasa. Hebu ukizingatia hapo, tunaona hata mwenyewe akiwa yuko hapo anazidi kutuelezea mambo mawili matatu.
Kwa vijana, hii kitu shamba ingekuwa imekuwa kitambo sana. Kama ingekuwa ni ya kwamba vijana pia wako na funds, wangekuwa wamecontribute, wangekuwa saizi washapanda, lakini angalia sasa kuna mea nyasi, twatoa hizi ndago ambazo zinamea wakati ambao sisi walikuwa takana tu tuko na fund ya kutosha, tuweke kila kitu ndani, na ingekuwa baada ya mwezi miwili tutauza. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajaribu tuweze kuweka kama ni mboga zile za kuuza baada ya 2 weeks, 3 weeks tuweze kuchangamka. Na
Kwa kweli ni jambo la kufurahisha, la kufurahisha mno sana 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 katika mitaa yetu.
through Nyali Sub County Office ya Agriculture. Kwa hivyo ukulima ule tumeletewa kwa wakati huu mahususi kwa ajili ya mayouth. Lakini mayouth tulichukuana na wao tukaanza mradi huu, lakini kwa vile youth wa leo anataka kila akishinda mahali akitoka atoke na kitu cha kwenda nacho nyumbani.
Na ni kweli kwa manake si rahisi vijana kufanya hasa kuchukua katika mtaala wa saa huu mtaala wa ukulima katika jamii, kwa sababu vijana wengi huwa hawapendi kujituma, lakini ukiangalia mzee amezidi kuchukua vijana na kumobilize, wameingia katika shamba na wanaendelea kukuza mboga. Hichi ni kitalu cha kisasa ambacho kwamba kimefanyiwa piping ya maji, kila kitu, yani kusema kweli ni maendeleo kwa kweli katika mtaa wetu. Na Jones amejitahidi sana, amejitahidi na amejitahidi sana, amejitahidi kwa kweli, manake hili si jambo dogo, hasa katika maeneo yetu. Tuendelee kumsikiza ili tujue changamoto anazopitia.
Kwa uwezo wangu mdogo sikuweza kuwazuilia mayouth wengi. Sasa wale ambao wako pale ni wale ambao wanafanya, sio kuwa ati lazima wapate.
Wow, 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 it's a very wonderful thing. Yani ukiangalia mpaka imewekwa mpaka tangi la maji lipo. Kwa kweli watu wajitokeze na tuzidi kusupport, maana serikali tayari ina support mambo ya ukulima. Serikali ina support mambo ya ukulima. Kwa hivyo Rero Kenya ipo na itafunza watu hasa mambo na ukulima kama mwenyewe anavyozungumza hapa.
Hivyo lengo haswa la mradi ule tulikuwa tumeuanza tangu 2013. Kwa mara ya kwanza tukapata pesa ya serikali tena kupitia kwa county, pesa ya njaa marufuku, na sasa ni kama ambao wamekuja tena wafufue huu mradi ili kutueneza hapa Frere Town Ward. Kama shirika sisi Rero Kenya Community Based Organization, sisi wenyewe tukishakamilisha mradi ule, nia hasa tutatoka twende tukausambaze kule mashinani kupitia kwa wazee wa mtaa na kupitia na ambassadors. Tutapata lazima watu, vijana ambao wanapenda mambo ya ukulima. Ukulima huu unasaidia kwa mavuno, mavuno yake ni mengi, na pia kwa biashara inasaidia mtu kupata mapeni kirahisi. Ya tatu, tunapata nutrition, tunapata lishe bora kwa jamii ambao lazima ufike kule mashinani. Hata kama wataweka greenhouse, tutaonesha njia mbadala wa ukulima wa kisasa wa kupanda kwa magunia na kutumia nafasi ndogo ambayo inaweza wapatia lishe yule mtu alifanya ile kazi na pia akajipatia mapeni kwa kuuza kwa jirani. Sio lazima watu waende sokoni.
Kwa hiyo ningependa kuongea kuhusu haya maswala ya ukulima. Serikali iweze kusupport hili jambo kwa sababu ni jambo nzuri na si jambo lenye nani, bali ni jambo la manufaa kwa kweli.
Ukulima huu hauhitaji mambo mengi kwa vile ni drip irrigation, ni kazi ndogo ile ya kunyunyizia maji, si kama wakati ule wa 2012 tulikuwa tunabeba maji kutoka mbali tunaleta mpaka hapa na tukafanya na tukaona iko na faida. Kwa vile nitakuwa napanuka mpaka Frere Town Ward, Kadzandani na area zingine za Mombasa. Hapa pia tutakuja tuweze kuweka training center ya mambo ya ukulima na mambo ya environmental na jinsi ambavyo tutaweza ku create jobs opportunity, kufanya ubunifu, iwe ni center yake hiyo itakuwa hapa. Tayari hii ofisi unayoiona Hata ukiangalia kuna hizi board tayari tuko na kujitayarisha kutengeneza computer class, ili wakati mtu amefanya ule ukulima anataka kujimarket kwa njia ya mtandao, tayari tutakuwa tunamfundishia hapa aweze kujimarket, aweze kutafuta customers kwa njia ya mtandao. Tutawekea paka internet ambayo itakuwa ni free. Kama wewe ni member unafanya free. Hapa kwetu uchumi wake mkubwa ni ukulima. Kwa hivyo wataingiwa na akili, na tukikila tukipata vijana wengi, na tutakuwa tunaboresha uchumi wetu wa Kenya na uchumi wetu wa area ambayo tunakaa. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo inawezekana katika kijiji. Kuna kijiji chengine wanataka tufanye mradi wa kuku, tuwapelekee kuku. Wamenunulia wao waanze na kuku. Kwa vile tulikuwa tuko na baadhi yetu wamesomea mambo ya kuku, tutawaita hata kama wameandikwa kazi mahali, na tutaita watu wa livestock waje washirikiane na sisi tuweze kuwa na kitagaa ambacho kitakuwa kinashughulika na mambo ya kuku. Rero Kenya ni neno ili rero ni Kigiriama ambao ni leo. Kwa hivyo Rero Kenya kwa kifupi ni leo Kenya. Leo Kenya yetu ambao vile jinsi tunavyojiweza kujitegemea sisi wenyewe bila kutegemea zaidi serikali au bila kutegemea zaidi ufadhili. Hapa kwa Rero Kenya tunafundisha jinsi ya kuanza project na vitu ambavyo ni local, vitu ambavyo havina gharama, vitu ambavyo vitamwezesha mtu wa chini kufanya afikie malengo yake. Na katika mradi huu pia unasaidia sana kwa watoto wa skuli, ambapo akiwa nao hii shughuli yake, akiuza mboga zake, anaweza kujinunulia raba, anaweza kujinunulia penseli, anaweza kujinunulia kitabu, atakuwa anamsaidia mamake. Na hayo naona ndio bora zaidi hasa ya kusaidia familia, ndio mpaka tuyafikishe huko kwenye hizo familia. Na mimi nasema asanteni kwa kunisikiza na kuchukua wakati wenu, na Bwana atubariki soteni.
Kama tulivyoona, hivyo ndivyo ilivyokuwa na hivyo ndivyo ilivyo hapa maeneo ya Frere Town Hall, hall ya CDF. Na Mwamko TV imekuwa hapa ikichukua kila kitu na itawaonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukulima utakavyofikia. Nitakuwa nikikupatia vipindi kama hivi kila wakati kwa minajili ya mafunzo zaidi na zaidi na zaidi. Si mwingine bali Anderson Kubo nikiripotia katika Frere Town Ward.
Mwamko TV, tazama ufurahi.